Mtazamaji wa Ayoma Media, mbele yako ni shabiki wa Simba ambaye yeye anaishi hapa nchini Misri na tayari yupo hapa kwenye kambi ya wachezaji kwa ajili ya kuja kutoa support kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa Afrika, mchezo wa mkondo wa pili leo hii pale katika uwanja wa Cairo International. Yeye anazungumza nini kuhusiana na hali ilivyo au mandhari ya mazingira ya hapa Cairo, lakini pia pressure kwao kama mashabiki, lakini mchezaji ambaye alikuwa anatamani kumuona kwa muda mrefu, lakini pia dua zake kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko hapa kuzungumza naye, atajitambulisha na kuzungumza kwamba yapi maoni yake kuhusiana na mchezo huo. Karibu ndugu yangu.
Asante sana ndugu mwandishi, asante sana. Mimi kwanza nishukuru kwa kupata fursa hii, lakini pia niseme kuelekea mchezo huu wa Simba na Al Ahly, kuna tumaini langu kubwa sana, natumaia kwamba Simba anakwenda kupindua meza, na kauli yenye nguvu ambayo tunasimamia katika mchezo huu wa leo tunasema imma nasru imma shahada, yani kwa lugha nyumbani nasema kufa kupona au liwalo na liwe, lakini pataeleweka kwamba narudi pale pale, tuna matumaini makubwa na Simba yetu na tutapata ushindi wa uhakika, kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi sana tulipokuwa nyumbani. Tunaamini nafasi zile kwa hapa tutakuwa tushajifunza, tutafanya kitu kizuri zaidi. Na dua langu kwa Simba, naiombea Simba ushindi kwa kiasi kikubwa, na ninaamini insha Allah tutashinda.
Kipi hasa kinakupa matumaini kuhusiana na mchezo wa leo kwamba mnakwenda kushinda?
Matumaini yangu makubwa juu ya mwalimu na kutokana na mchezo uliotangulia, naamini mwalimu itakuwa ameshaona kuna kwa mapungufu na atakuwa ameweka sawa. Kwa hiyo asilimia kubwa, naweza sema hata asilimia 95 sisi ndio tuna uhakika wa kushinda.
Pressure ipo kwa upande wa timu gani? Kwa sababu tunasikia hapa Cairo pia kwamba Al Ahly ni kama vile wameingia kwa uoga kidogo kutokana na Simba wanavyocheza, lakini pia ugumu wa Simba kwenye hatua hizi.
Ni tofauti labda na vile nyumbani watu wataweza kuzania, lakini hata gazeti tulipolisoma pale linaonyesha fika kwamba Al Ahly wana hofu kiasi gani, kwa sababu pia wametoa takwimu zao za michezo iliyopita iliyotangulia, lakini pia katika maelezo yao ilikuwa inaonyesha jinsi gani Simba anaweza kubadilisha mchezo ghafla muda ambao usiotegemea. Kwa hiyo pressure ni kubwa zaidi kwa wao wao kuliko ni kwetu sisi, tofauti na vile watu wanavyoweza kuzania juu ya mchezo huu.
Umekutana na wachezaji wa Simba, mchezaji gani ambaye ulikuwa ukitamani sana kwa muda mrefu kumuona, kukutana naye pia?
Kwa kweli nimekutana na wachezaji wa Simba sababu tangia wamefika, tuko nao pamoja hapa hoteli, lakini nilikuwa na shauku kubwa na matamanio makubwa kukutana na Kibu Dennis au Kibu Mkandaji kama ambavyo ilivyozoeleka, na nimepata fursa hiyo kukutana na Kibu Mkandaji na wachezaji wengi wengi nimekutana nao kama Chama, lakini kipa wetu Ayubu na wengineo.
Matumaini yako ni makubwa leo hii?
Sana, sio kidogo, na naamini Mwarabu anaangushwa katika ardhi ya kwao. Tunaondosha maisha kukariri, yale imeshapitwa na wakati. Sasa hivi tunacheza na kitu chenye kuonekana. Leo Al Ahly anapigwa katika ardhi ya kwao.
Ufalme wake mnamuondosha leo.
Ni leo hii unaondoshwa. Nimesema tushatoka katika maisha kukariri kwamba Mwarabu Mwarabu, yale maisha tushatoka tena. Tupo katika ulimwengu mwingine. Kitu kinafanyika kinaonekana. Mwarabu leo anaondoka katika huu mchuano.
Kama vile mashabiki wao wana matumaini sana timu yao kwa sababu wao wameshacheza fainali nyingi, lakini pia kombe wamelichukua mara kadhaa.
Hawana matumaini hayo kama nilivyotangulia kusema, tofauti na watu wa nyumbani wanavyodhania kwamba wenda Al Ahly mashabiki wao leo wana nguvu kubwa ya mchezo huu. Mimi nasema wana presha kubwa na uoga mkubwa, hata wakiwa wanashangilia ni sehemu ya kujipa moyo, ila hawana wanachokitegemea juu ya mchezo huu. Matumaini makubwa ni Simba anamuondosha Al Ahly.
Shukrani sana.
Asante sana.